Hapa nimekuja kwa kazi moja tu. Nimekuja kulipiza kisasi kwa unyama niliofanyiwa.
Kaka, unajua tangu nimetoka mjini nakuwa sikuelewelewe, ni kila siku na mawazo, nikikuuliza kila siku unaniambia chanzo ni kifo cha Laika.
Naam.
Na hujawahi kuniambia kiundani ilikuwaje kwaje?
Chanzo ni kweli ni kifo cha Laika. Toka alivyofariki Laika amenifanya nikose raha kabisa.
Ilikuwaje kwaje kwani?
Hivyo ndio ilivyokuwa ndugu yangu.
Du. Ila sasa unaweza ukatafuta mwanamke mwingine tu kwa ajili ya kupunguza mawazo. Achana nayo mambo, wanawake tunao wengi sana mtaani. Unakaa unamwaza Laika huyo mtu ambaye ameshafariki muda mrefu sana. Achana na hayo mambo. Sawa?
Najua wanawake wengi sana na vifo tumeumbiwa sisi binadamu, kila mtu atakufa.
Ndio.
Lakini ninachotaka kujua mimi chanzo cha Laika kifo chake ni nini?
Ukikosea kidogo tu anaanza kulaumu laumu. Ah, ndugu yetu huyo.
Baba Laika.
Bwana wa ukweli.
Oh, amemwona Baba Laika wewe.
Ah, huyu tena sasa hivi sio baba Laika, yani baba marehemu Laika. So mpenzi wake kafa tena namuita baba Laika huyu.
Alafu nashangaa mshikaji sasa hivi hata kijiweni haji.
Ah. Huyu kijiwe chake si alikuwa na ule mpenzi akijifungia ndani ndo kijiwe chake. Sasa je, kijiweni kwetu si afanye nini?
Ya. Sema nini mwanangu? Mimi nakushauri. Tokea kijiweni pale. Kuna stori za kuchekesha nini, kuna madili, utatoa stress.
Yeah.
Ukiendelea kubaki na stress hizo hapo utakufa wewe. Sisi tunakuelekeza rafiki yetu.
Yaani huyu umesikia Black Bull? Huyu mimi ninachoona huyu, tumtafutieni demu kutokana na mchiza anavyoonekana domo zege.
Yeah.
Afu ule mpenzi umeona yule?
Okay.
Yule pale mpenzi yule kampata ni kama kamuokota.
Yeah.
Sasa mpenzi yeye kamuona kuja.
Yeah.
Chamuzo, tulia, tulia, tulia baba.
Hata azingatii maokoto. Jiba, huyu hapa domo zege, inabidi tumtafute demu. Au unaonaje wanangu?
Yeah. Yeah.
Inabidi tumtafute demu mwanetu, hajui kutongoza.
Kijiweni.
Vipi hawa?
Kwa Black Bull, Black Bull, Black Bull, nishakwambia kila siku. Mahusiano yako ya kijinga unatushirikisha nafanya mabalaa yanatokea pwani, mimi sitaki nakwambia. Sitaki, nishachoka.
Oh, jamani, sikilizane kwanza jamani.
Ah.
Oh, ili swala sio la kuletea masiala. Mimi nilichokuwa nakiona hapa tendeni kwa mganga.
Kwa mganga? Mimi siendi kwa mganga, nakwambiaje Jiba? Yote kataka huyu, huyu kachuma janga, hadi na kwao mimi sipo. Kwa nini tuende kwa mganga kati jambo la huyu?
Wewe sikiliza wewe, acha mambo yako. Tangu lini tukatuana? Eh?
Ah.
Tangu lini tukatuana? Wewe Jiba, unajua nini ulichoongea mimi nakupongeza mwanetu. Hapo cha kufanya tuingie kwa mganga.
Ndio hicho mimi nilichokiona.
Udogo vipi huyu?
Mimi siendi kwa mganga. Huyu alolitafuta alolianzisha ndo alimalize. Mimi ninavyokuambia natoka hapa naondoka zangu nyumbani, nyinyi mnaenda kwa mganga, nyinyi nendeni.
Bwana Buri. Bwana mimi naenda kwa mganga.
Bwana Buri,
Huyu anatuchelewesha ujue.
Mimi nikafie nyumbani. Mimi nikafie nyumbani.
Ujue tusepe.
Kwa nenda wapi sasa leo?
Mimi naenda kufia nyumbani, bora nikafie nyumbani mamangu anione.
Tulie. Dogo, ukienda nyumbani unakufa huko wewe.
Oa, toka kukaa tena hapo.
Potelea.
Tanda sura mtanda, tanda sura. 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 Tanda sura mtanda, tanda sura.
Na waona vijana wanakuja niwasaidie. Ila ni vyema umekuja mwenyewe. Haupaswi kuishi katika hii dunia. Unatakiwa urudi ulipotoka. We mchumba tu, una nguvu, unatakiwa urudi ulipotoka. Yeah.
Unatakiwa urudi ulipotoka. Sawa? Mganga, mganga.
Mganga, mganga, mganga. Mganga ashafariki.
Mganga. Mganga. Ah, mganga. Uli. Jiba.
Vipi ndugu yangu?
Ah, bwana fresh mwanangu. Wewe sasa wa nini mwanangu? Eh?
Ndugu yangu.
Eh.
Wewe ulipitia kule.
Sasa mimi simetokea hivi mwanangu, naona kumbe mambo yenyewe fresh tu yani. Ah, wewe usiwe na wasiwasi rafiki yangu. Usiwe na wasiwasi mwanangu.
Tatizo nini?
Blaza. Blaza. Nisamehe. Nisamehe sana.
Umenifanyia kosa gani?
Nisamehe bwana blaza. Nisamehe sana.
Tuana rafiki yangu.
Blaza Dula. Nisamehe sana Blaza Dula.
Umenifanyia nini ndugu yangu?
Naomba unisamehe sana kwanza kabla sijaongea chochote, naomba unisamehe Blaza Dula. Nimekukosea sana blaza. Naomba sana unisamehe blaza.
Umenikosea nini ndugu yangu?
Nakuomba sana unisamehe blaza. Nimekukosea sana blaza.
Nimekukosea nini ndugu yangu? Hebu niambie.
Blaza. Kwanza kabla siongea chochote naomba sana unisamehe blaza.
Ah, nimekusamehe. Niambie. Nini? Mbona mimi sioni kitu? Nini shida ndugu yangu? Mbona tunastuana eh? Kuna nini? Eh?
Naomba umwambie kila kitu ulichokifanya. Naomba umuelezee kila kitu ulichokifanya.
Nimwambia huyu? Sawa namwambia. Blaza Dula. Mimi hapa mimi ndiye niliyemuua Angel. Mimi ndiye nilimuua Angel. Sawa. Ilikuwa hivi.
Poa.
Unaelekea wapi?
Naenda kwa mpenzi wangu.
Kwa ile swala langu umelichukuliaje?
Swala gani?
Si nilikwambia nakupenda?
Yaani nishakwambia naenda kwa mpenzi wangu, afu bado unaniambia nakupenda, unamaanisha nini? Kwa hiyo unielewi, naongea lugha ambayo huielewi?
Sikiliza. Si unaenda kuenjoy na kibwana chako? Sawa. Tutakutana. Nitakachokifanya sitaki lawama.
Ah, wewe sitaki maneno. Achana na mimi.
Sawa.
Achana na mimi.
Nakwambiaje? Yaani bora tukose wote.
Ndio hivyo. Nimemwambia tayari.
Kwa hiyo ina maana siku zote mimi nakaa namtafuta mchawi, namtafuta muuaji alomuua mpenzi wangu Laika. Kumbe ni wewe na jamaa zako. Wewe vipi wewe? Eh? Eh? Wewe vipi wewe? Eh? Wewe vipi wewe? Ha. Ha. Mbona kufaje kufaje hapo mwanangu eh? Eh? Bosi elewi.
Mpenzi wangu Dula,
Hi. Hi. Laika wangu. Uko wapi? Jitokeze basi nikuone.
mimi ndo mpenzi wako Laika. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu, kulipiza kisasi kwa watu walionifanyia unyama. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuishi na yeye tena. Narudi nilipotoka mpenzi wangu. Kwa heri.
Jitokeze wana Laika.
Kwa heri mpenzi wangu.
Laika. Laika wangu. Laika. Jitokeze Laika.